Ebana, kwa sasa ishakuwa sio siri tena mapenzi kati ya msanii wa Bongo Flava Harmonize pamoja na Posh Queen ambao walikuwa wakijificha, lakini kwa sasa katika mwezi huu wa Valentine imekuwa ni penzi shata shata, penzi hatari, wamekuwa wakijiachia sehemu tofauti tofauti. Na siku ya hii leo tumeona video ya Harmonize akiwa na mtoto wake, lakini pia akiwa na Posh Queen wakitoka Max katika maduka haya ya watoto kumfanyia shopping mtoto wake Harmonize, lakini vile vile Posh Queen ambaye ametokelezea vibaya sana. Sasa twende tukaitizame video hii ambayo moja kwa moja imepostiwa katika ukurasa wa Konde Gang ambapo wameandika ni Farm Day, alafu kuna comment kadha wa kadha ambazo nitapita nazo hapo chini. Kama ulivyoiona ni kweli mapenzi yako wazi sasa hivi kati ya Harmonize na Posh Queen, na moja kwa moja ni durusu ama nisome jumbe ambazo wamepata kuandika ama maoni ya baadhi ya wadau ambao wanafuatilia penzi hilo. Nikianza na last_1792 ameandika mtoto hakui kazi kubemendwa tu. Na dash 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 ameandika jambo fulani hivi ambalo halijakaa sawa. Pesa we ni hatari, anasema ni matumizi ya pesa tu, hakuna mapenzi hapo. Eti kashika sehemu fulani ni hatari. Dawa huyu jamaa anasema kila siku mtoto anatambulishwa mama yake mwingine, ni hatari sana. Lakini Suleiman_TZ1 yeye anasema Konde hapa kapata simu betri full charge, ni hatari sana. Nakubali huyu anaitwa Sadati Filter, yeye anaendelea kusapoti kile ambacho anakifanya jeshi Harmonize Konde Boy. Huyu mwingine anasema siajitokeze mtu mwingine amzalie Konde jamani. Mbona huyu bado hajashika mimba mpaka sasa? Anashauri kwamba Posh Queen inatakiwa ashike mimba. Hayo ni baadhi tu ya maoni ambayo wamepata kuyaandika baadhi ya wadau ambao wanafuatilia penzi hili. Maoni yako ni yapi? Andika hapa moja kwa moja na sisi tutayasoma katika kipindi kinachofuata, au sio? Mimi naitwa Mo_bin Yusuf, utanipata hivyo pia katika mitandao ya kijamii. Ile ndoto yako ya kuwa dereva mahiri sasa imetimia. Nyota Driving School kwa kushirikiana na Arusha Technical College wanakutangazia nafasi ya kujiunga na mafunzo bora ya udereva, yaani udereva wa awali, magari madogo na binafsi, udereva wa magari ya abiria PSV, udereva wa magari ya mizigo HGV na udereva wa magari ya viongozi VIP, bila kusahau udereva wa bajaji na pikipiki. Kubwa zaidi, Nyota Driving School wanatoa mafunzo ya kuwa mwalimu wa madereva. Mafunzo yanatolewa kwa madaraja yafuatayo: daraja A, daraja A2, daraja B, daraja C, daraja C1, daraja C2, daraja C3 na daraja D na E. Chuo kinapatikana Mkuyuni jijini Mwanza. Kwa mawasiliano zaidi tupigie kupitia simu nambari 0764517809 au simu namba 0753646588 au barua pepe nyotadrivingschool@gmail.com.
Nitumie fursa hii kuwakaribisha Watanzania wote kujiunga na chuo chetu cha Nyota Driving School kwa ajili ya mafunzo bora na yanayokidhi viwango. Karibuni sana.
Nyota Driving School, mwamba wa barabarani.